Obby Alpha.
Ndio.
Nyimbo zinakuja pale.
Oh yes.
Ukiingia Boomplay huko kote ukiandika tu Bora Kushukuru album zinakuja. Ukiingia sehemu yoyote ile TikTok, Facebook, Twitter, ukiingia pia Instagram pale ni follow kwa jina hili moja tu la Obby Alpha, na utakuwa unaona updates zote zinazohusiana na hii album.
Mm. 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 Okay, sawa. Wakati ukiwa kwenye maandalizi ya kuiandaa hii album ulikuwa unapata mialiko na hudumu maeneo tofauti tofauti, na sijajua sasa kwenye mataifa ya wenzetu Obby Alpha amepokelewa vipi, na baada ya kutangaza albamu leo imetoka, wanasemaje?
Ndio.
Tuitoe Tanzania, nje yani ya taifa letu la Tanzania.
Nje ya taifa letu la Tanzania. Nadhani ukiingia pale YouTube yangu sasa hivi nikiangalia kwenye notification pale naona watu wa Kenya ni wengi sana.
Ndio.
Sijajua ni kwa nini, sijui ni kwa sababu mimi kwanza nilivyokuwa natoa album nilikuwa nafikiria kwa sababu Kenya kuna vurugu, basi pengine watakosa muda wa kupost na kusikia huo wimbo.
Kenya, ndio. Mm. Mm. Eh, eh.
Lakini pia nimeona watu wa Uganda, nimeona watu wa Marekani pia.
Oh yes. Ndio.
Nimeona pia Watanzania ambao wanaishi kule.
Mm.
Unaona kwao ni nchi nyingi.
Mm.
Nimeona Zambia pia.
Ndio.
Kwao ninamshukuru sana Mungu.
Mm.
Watu wamekuwa wakiendelea kubarikiwa kila siku.
Sawa sawa. Safari yako ni ndefu kwa maana ulikotokea mpaka hapo ulipofika.
Ndio, wewe unaelewa kabisa.
Vizuri sana.
Ndio.
Lakini leo tuna albamu. Ah, si mchezo ndugu yangu. Lakini pia tufahamu unapata pesa kupitia unavyoimba wewe.
Ninamshukuru kwa sababu kwenye kupitia hizi streaming platforms kama Boomplay, YouTube na sehemu zingine, watu wanavyoendelea kusikiliza angalau kuna chochote ambacho kinaingia, ambacho hicho kinasababisha hata injili iendelee kwenda, yaani uweze kurekodi nyimbo nyingine, uweze kushoot, uweze kuvaa nguo kama hivi, kuna mafuta kutoka huku mpaka huku pia.
Eh, ndio. Mm. Oh yes, ndio. Amen. Ndio, ndio. Mm. Eh, kabisa. Kule kupendeza. Ndio.
Ninamshukuru sana Mungu.
Okay. Kuna waimbaji baadhi wamekuwa wakipata changamoto kwenye digital platforms kwa maana wao wengi bado hawajaanza kuingiza pesa.
Ndio.
Imekuchukua muda gani mpaka kuanza kuiona matokeo haya, ama wewe ulivyotu sikika pap na mzigo ukatokea hapo hapo? Labda wajue.
Hapana, mimi toka nimeanza kuimba mwaka huu hapa ndio nimeona hela ya kwanza 2024 nimeona hela ya kwanza YouTube, lakini nimeanza toka mwaka 2018 na sikuacha.
Mm. Mm. Oh yes. 2024. Eh bana eh. Mm. Okay.
Kitu ambacho ninapenda nimshauri mtu mmoja tu ni kuwa ukifanya kwa kutegemea kupata hela basi hautafika, utakata tamaa mapema sana.
Mm. Eh. Sawa sawa. Ndio.
Lakini ukifanya kwa kuamini kuwa kuna watu wanaponywa na Mungu anaona hicho unachokifanya, basi ni lazima utapata.
Eh. Oh yes. Okay. Sawa sawa. Umeshatoboa?
Mimi nimetoboa toka pale tu Mungu amefikiria kuwa natamani nimuumbe mtu mmoja anaitwa Obby.
Eh. Okay.
Hapo hapo tu akaruhusu kwa huyu mwanangu ameshatoboa. Na mtu yote yule ambaye yuko hapa duniani tayari ashatoboa, kwa sababu Mungu asingemleta duniani kwa bahati mbaya.
Asante. Mm, ni kweli kabisa. Okay, hivi karibuni ulikuwa na mwaliko wa wapi na ilikuwaje?
Hivi karibuni nimetoka Dodoma, lakini pia nimetoka Arusha, lakini pia hivi karibuni nimetoka hapa hapa Dar es Salaam, pia nilikuwa na mialiko baadhi ya sehemu.
Dodoma, okay? Mm. Mm. All right. Mm.
Ninamshukuru sana Mungu, ilikuwa ni experience nzuri, na ninachomshukuru tu Mungu ni kuwa amekuwa akizidi kunitetea na akizidi kuonekana kila siku.
Mm. Mm. Sawa. Wimbo ambao umekuwa ukiuperform ni huu huu Bora Kushukuru.
Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri.